Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naam, ni Alhamisi ya Agosti 29 mwaka 2019. Karibu sana, ni asubuhi nyingine nzuri kabisa, tunakutana hapa MCL Digital na hii ni MCL Magazetini, na kujuza tu kwa ufupi vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika kurasa za mbele za magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Magazeti hayo ni gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti. Magazeti hayo yote siku hii ya leo Alhamis Agosti 29 yapo mtaani kwako na ninayo hapa mkononi kwangu pia, lakini mtaani kwako pia yapo. Na hili ni gazeti Mwanaspoti, hili ni gazeti Mwananchi, lakini pia hili ni gazeti Thecitizen, gazeti linalochapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Naam, karibu sana. Mimi naitwa David Moses. Nianze kwa kukujuza tu yaliyopo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, walimu makada wa CCM wampiga chenga Dr. Bashiru. Wasomi watoa hoja saba msimamo wa Samia urais Zanzibar. Lakini katika picha hapo tunaona ni Majaliwa mkutanoni huko nchini Japani. Tunaambiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi mbalimbali wakifuatilia hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa saba wa Tokyo International Conference on Africa Development uliofunguliwa na Waziri Mkuu wa Japani Shinzo Abe kwenye ukumbi wa hoteli ya Pacifico Yokohama nchini Japani siku ya jana. Tunaambiwa Majaliwa alikuwa akimwakilisha Rais John Magufuli katika mkutano huo. Lakini pembeni hapa tunaambiwa wanaharakati waonya kauli za ma-DC. Pata undani wa habari hiyo katika nakala ya Mwananchi. Lakini chini hapa habari za kijamii tunaambiwa kikongwe aliyedai ardhi kwa miaka 42 kulipwa shilingi milioni 519. Ni katika mwonekano wa mbele wa gazeti Mwananchi, vichwa vya habari hivyo vilivyobeba gazeti. Pata nakala hiyo ya gazeti Mwananchi. Naam, tukiachana na gazeti Mwananchi tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen, gazeti hili linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti la Thecitizen ninalo hapa siku hii ya leo. Thecitizen wao vichwa vya habari ukurasa wa mbele kwa lugha ya Kiingereza. Anasema 300 strong Uganda team to attend business forum. Lakini Tanzania restates resolve to better business climate. Lakini price of key fertilizer down by 17%. Lakini chini hapa inasema what sitting in boards of big firms means. Na katika picha hapo unaona ni tunaambiwa kichwa cha habari protest at South Africa Embassy overseas jet. Ni kufuatia maandamano ya jana katika ubalozi wa Afrika Kusini huko hapa nchini Tanzania. Ni vichwa vya habari katika gazeti la Thecitizen, vichwa hivyo vya habari kwa lugha ya Kiingereza. Kama unapenda kufuatilia habari kwa lugha ya Kiingereza, basi jipatie Thecitizen, ipo mtaani kwako siku hii ya leo. Tunalo gazeti la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti ndo hili hapa. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele hapo, vichwa vya habari: LWANDAMINA kwisha, CAF yaipa Yanga silaha, majembe matatu kuimaliza Zesco, Ruvu ya tibua rekodi. Lakini tunaambia Aussems apewa okwi mpya, wa Brazil sasa kupigishwa kukata kibabe. Ndani ya Mwanaspoti hapo pembeni hapo tunaambiwa Simba ya mwachia striker kiulaini. Lakini Samatta macho kwa Van Dijk, Ramos UEFA, cheki AKA za mabondia zilivyoanza. Na chini hapo unaona Kiingereza cha fumua kikosi Azam. Na ni katika Mwanaspoti ukurasa wa mbele na muonekano wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Mwanaspoti hatimaye Sanchez atua Inter, la kukuu Conte raha. Naam, ni gazeti la Mwanaspoti hilo ambalo linaongoza kwa habari za michezo na burudani. Magazeti haya yote yapo mtaani kwako siku hii ya leo unavyonitazama sasa, jipatie nakala hizi ili uweze kujipatia undani wa habari hizi vyema kabisa. Lakini pia ukitembelea tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen na tovuti ya Mwanaspoti zitakupeleka kiundani zaidi katika habari hizi ulizosikia hapa. Lakini mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za magazeti haya pia zina undani wa habari hizi. Unatazama MCL Digital, asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kutuchagua. Naitwa David Moses, leo ni Alhamis, nikutakie asubuhi njema, nikutakie siku njema.
Subscribe MCL Digital.